Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga, nimeanguka zangu mpaka Kinondoni kukutana na mtu bingwa kabisa, bingwa wa misimu yote, Doto Magari, mjomba wake Isaa Dede. Mambo vipi kiongozi?
Niambie mdogo wangu, karibu sana.
Nimekumisi, nikasema hapa natoka zangu hivi lazima nikupitie hapa nikusalimie.
Sawa sawa mdogo wangu.
Naona upo kitengo chako.
Nipo ofisini nimetulia hapa kwenye VAT langu hapa la mwaka 2017 ili sina baya kama Nyamwiga nikifa siozi. So wala si mjivuni mimi.
Una wasiwasi? Ndio.
Kuna watu wengine unajua kitu kama hicho wanakuwa wajivuni vile. Kuna mimi kutana ndogo zangu mmelikalia tu nyuma. Mwingine akishuka sehemu ya kula hataki hata ulisogelee. Wewe nini wewe? Au ulikuwa na hadi nalo sana au lilipania sana? Kumbe hamna vitu vya kawaida. Uzoefu na hivi vitu.
Mjomba bwana, nimeambiwa sasa hivi una wanasheria hawana kazi.
Umejuaje mdogo wangu? Na sheria sita kaongezeka mmoja. Sina brandi sana kwenye mitandao ya kijamii Doto Magari. Kwa hiyo wanataka watumie jina langu kupitia wao, kazi yao ipande wapate kuwa na thamani.
Kwa hiyo sasa hivi wako sita.
Kwa hiyo hapa hata ni muue kunguru wanasheria hao.
Ndio.
Hivi unanielewa?
Na
Mimi naona umelogwa. Hata ni muue mjusi wanasheria hao. Wanataka wapate jina kwa Doto Magari, nishinde kesi. Mjusi nao mifugo ujue. Misitu ile unakamatwa na polisi.
Mjomba, mimi nimekutafuta bwana, chama lako Simba Sports Club Jumapili linacheza dhidi ya Yanga. Yanga wenyewe wakiwa wenyeji wa mchezo huo wakiwapokea nyinyi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna ambavyo mmefanya vizuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, mnaenda kukutana na watani zenu. Lakini katika michezo kama mitatu minne nyuma wameonekana kuwasumbua ambao mlicheza hapa. Sasa hivi mko katika moto wenu. Unadhani mtaweza kuwazuia Yanga wasiwafunge mfululizo kuwafanya kama mwembe wenu wa uani?
Amna. Hilo watoe kabisa, tunashinda hii. Si unajua Simba bwana wamenyooka, usajili mzuri, kwanza tumetulia, tuna kocha mzuri alokuwa maili. Basi Juma Mgunda angalau wanamsema sana kocha wangu suruali abadilishi.
Juma Mgunda kutoka Tanga.
Kumbe ile ndo kila kitu, ndo mizimu yetu ile.
Suruali hapo yeye.
Abadilishi. Watu wana maneno hujui, watu wana chimbu chimbu, mpaka wamemchunguza kocha wetu suruali yake ndo ile ile.
Labda kama si ndio zinakuwa zinafanana.
Hamna.
Kwa hiyo hataki kubadilisha.
Hataki kubadilisha. Mechi yote anakuja na suruali ile ile. Ndo miko yetu na mikoba yetu kila kitu.
Ndio. Kwa hiyo kuelekea watani zenu unawaambia nini sasa kuhusu suruali ya kocha wenu?
Yaani waumie tu. Yaani wakiona ile suruali Yanga wameloa. Kifo cha mende, mbambamba hatuna matableti tupa njageti kokolochi. Simba ni namba 1. Yaani wakawa wakijua kesho kutwa hiyo wameloa.
Mabingwa misimu.
Mabingwa misimu yote Januari mpaka Desemba namba 1.
Ndio.
Simba ndio yenyewe.
Umekuwa na kiwango bora sana kwa mshambuliaji wenu Moses Phiri, Mzambia huyu amekuwa amefunga katika michezo ambayo amecheza ya klabu bingwa, kwa maana katika michezo minne aliyocheza amefunga magoli 5. Lakini mara nyingi ukicheza hii bwana, michezo yenu inakuwa ina utamaduni fulani kwenye dabi, unaweza ukashangaa mtu akashindwa kung'aa. Vipi ukimtazama Moses Phiri ataunguruma?
Kama kawaida yao. Yaani tena wakae wamlinde kweli. Yaani wakiakanyaga tu. Wakileta ndombolo zao kawaumiza. Kipindi kile kile cha kwanza tunaazimisha. Hivi unanielewa eh?
Nakuelewa.
Yaani wasipomwangalia kipindi cha kwanza tu anawachanganya akili zao. Hivi unanielewa?
Hatari. Lakini kule kuna mabeki hatari wakina Mwamnyeto, wakina nani, wakina Dikijobo.
Hivi nikwambie, watu hujue siku zote wanaishi kiuzoefu. Mazoea. Sasa wale tushatiti, yani tuna mazoea nao. Hivi unanielewa? Yaani tuna mazoea nao. Yaani Phiri anapita kama upepo bana.
Kama hatari.
Kama upepo.
Ana mbambamba.
Ana mbambamba matableti tupa nje ya geti. Si bingwa kabisa misimu yote. Sasa kama mechi hizi tatu kafunga mabao 4 sasa na wakosaje? Wewe ndio utakuwa wewe Yanga.
Hapana. Mimi nataka niambie pale Young Africans, mtu gani ambaye wewe unamkubali anakuvutia zaidi, labda mchezaji, kiongozi, nani ambaye wewe unamkubali zaidi pale Young Africans?
Wewe una maneno eh. Sawa, swali lako zuri sana, nimelipokea kwa makini kabisa. Pale mdogo wangu nampenda sana mdogo wangu mshauri wa Yanga Ali Kamwe.
Msemaji
Msemaji ninaompenda, yuko mahiri, mnyenyekevu, mcheshi, sehemu muongo, sehemu mbea, ana chuki, sehemu jivuni. Ali Kamwe kanyooka mdogo wangu. Yaani hilo tu pale Yanga nampenda yule basi mdogo wangu. Msemaji mkuu wa Yanga.
wa Yanga.
Ana mbambamba, wembamba wake wa afya. Unajua kuna watu wembamba wa shida wa afya.
Wembamba yake?
Hivi unanielewa? Ali Kamwe wembamba wake wa afya mdogo wangu nampenda.
Kwani wengine kuna wa nini?
Vipi wewe, kuna mtu wembamba anapenda bwana? Kuna wengine wembamba wa shida, kuna visukari nini, vitu vingi. Yaani mwili unakuwa na vitu vingi. Yaani unyamwezi ni mwingi. Hivi unanielewa? Mwili wa mtu unakuwa una vitu vingi.
Kwa nini anakuvutia zaidi, namna ambavyo anaongea au nini, kitu gani ambacho wewe kimekufanya mpaka Yanga uone unamkubali zaidi ya Ali?
Ali Kamwe ni mcheshi, ni mtangazaji mahiri, anaojielewa, anaojitambua na kazi zake anafanya akiwa katuliza kichwa, yuko makini. Na ndio mpaka Yanga wakamwangalia ni huyu. Hivi unanielewa eh? Ndio mpaka klabu ikamwangalia ni huyu bwa mdogo atatufaa kutuinua na kutuongelea kwenye jamii.
Ndio.
Kwa katulia mdogo wangu, ana akili, kasoma, hafanyi kitu kwa kukurupuka. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Unaona hata juzi walivyofungwa Yanga.
Katulia. Anaojua, anajibu maswali vizuri, ana hasira, ana makasiriko.
Wengine wangepanic.
Wengine wangepaniki, wangetumia nguvu. Kumbe ndo michezo. Siku zote kama mwizi kuna kuondoka na kukamatwa. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mara hii Yanga yani wamekamatwa sana, yani bado hajielewa, ajipange tena upya. Kuna makosa kibao pale.
Cockroach.
Kokorochi nyingi, tupa nje ya geti, matapleti, ndombolo nyingi. Unajisema watoto wa mjini mazingzong, hasa wanaadhirika. Yani kama vile wanataka kumshusha mdogo wangu Ally Kamwe, lakini kwa sababu anajitambua, kajieleza vizuri.
Japo wewe mnyama lakini unamkubali.
Namkubali mdogo wangu tu Ally Kamwe, lakini mimi siko Yanga, mimi niko Simba.
Simba Sports Club.
Simba Sports mabingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Ni timu inayojulikana na timu yenye nguvu hapa Afrika. Na timu ndio sehemu zote inaongelewa. Kwenye vijiwe, kwenye mabaa. Hivi unanielewa? Kwa wacheza kamari kama kina Babalevo wanaongelea sana Simba. Si unajua mcheza kamari yule Babalevo.
Bana, nipo na mtu bingwa kabisa Doto Magari hapa, tunapiga naye kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambaye nimemfuata hapa ofisini kwake aweze kunipa tathmini yake fupi, na hapo umemsikia kwamba kutoka upande wa Young Africans anamkubali zaidi msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe. Nataka niambie bwana, mara nyingi umekuwa unawasifia matajiri. Nataka uniambie kwa namna ambavyo tajiri wako alivyosajili kikosi chako Mo Dewji. Unamzungumzia vipi Mo Dewji? Manake kikosi chako amesajili wachezaji wengi sasa hivi ambao kidogo mnaonekana msimu huu mmerudi kwenye fomu yenu.
Sawa sawa kabisa. Tajiri ana shida, yuko vizuri kwenye usajili wake na ana mbambamba matableti tupa nje yake. Tujue Mo katulia. Hivi unanielewa? Na maneno ndo yanamjenga mtu. Kwa hiyo yale maneno yanayokuja ya binadamu kwetu sisi ndo anatujenga tujue tufanye nini. Na ndio maana kila siku si bado tuko juu na tuko mbele. Angekuwa tajiri mwana shida nampenda, kanyoka.
Zungumza naye tajiri sasa moja kwa moja.
Ana mbambamba matableti tupa nje ya geti. Kwanza ana akili za kufikiria kabla hajafanya usajili. Hivi unanielewa? Kapoa. Anafanya vitu kwa akili. Ndio maana nampenda sana tajiri yetu Mo. Kwanza cha kwanza mvumilivu. Hivi unanielewa? Ni mvumilivu sana.
Kwa nini unasema mvumilivu?
Kwa mambo yaliyotokea katikati hapa, ingekuwa tajiri mwingine tukimbia. Lakini akasema hii ni klabu yangu na mimi ndio mwanzilishi, nitakuwa nayo kufa na kupona. Na ndio mpaka sasa unaona tajiri sasa tuko juu.
Watu wanasemaga labda Watanzania wanatania bwana labda tajiri wenu hana hela.
Wamerogwa. Wewe unavyoona akili yako, wewe Yanga nini wewe? Wewe mimi naona wewe Yanga wewe. Wewe unaambia mwana hela, wewe umerogwa nini? Mtu kila siku unamsikia tajiri kafanya hichi kafanya hichi kipya. Jamani. Sasa Simba inaishi kwa nani? Si inaishi kwa sababu ya Mo. Sasa
Watu wanasemaga labda bwana tajiri tweet kama anavyo tweet.
tuite vipi tajiri lazima aonekane, sababu si ndo tajiri bingwa big boss nambari 1 meli yenyewe. Sasa atakwenda asionekane kwenye mitandao ya kijamii. Lazima big boss aonekane. Hivi unanielewa? Sasa tajiri asionekane, wewe muongo, basi hela si zake za familia. Hivi unanielewa? Au za watu anapewa maelekezo.
Anapewa.
Mwenye hela zake lazima kipaumbele. Kutoka basi mtu anapewa maelekezo hela si zake. Kwa sababu Mo hela zake ndio maana unamuona yuko mbele mbele, kila media yote yupo tajiri. Yeye ndo kesi, ndo kiongozi mambo yote, ndo bingwa. Yeye ndo baba.
Hana wasiwasi.
Hana wasiwasi, katulia, kwao hamna hata chizi kanyoka. Sijui umenielewa bwana. Ana hela hata sijui kwao hamna hata kilema wa kuomba. Wote wana akili. Sasa wewe msitu kiboko kabisa.
Bingwa.
Kuna hindi wengine mali kidogo tu kwao machizi wawili. Wewe chunguza kwenye familia ya tajiri yetu Mo, hakuna hata kichaa, hata wanaokota mapera barabarani hakuna.
Hata unaokota.
Hata wanaokota wewe mimi naona Yanga wewe.
Bwana Doto Magari, bingwa wa misimu yote.
Niambie mdogo wangu. Bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Naishi nao vivyo mbele ya macho yao. Sina baya kama Nyamwiga ukifa uozi miaka ya tembo. Wanaonipenda wengi, wanaonichukia. Kwanza kuna wanaonichukia. Kwanza mimi wengi wanaonipenda wako ULAYA huko.
Wanaokupenda?
Wengi wako ULAYA nje. Hao wengine wote vijiba vya roho tu.
Kwa huku ndani hamna wanaokupenda.
Hakuna vijiba vya roho tu.
Haya basi, cha mwisho ambacho naweza kuwaambia hapo mashabiki na wapenzi wenzako wa Simba Sports Club kuelekea Jumapili, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Yaani mashabiki wenzangu wa Simba wote wawe na faraja nzuri. Yaani wasikae kinyonge. Yaani watuone kama tushafunga tatu mpaka sasa hivi. Tunapiga hizi tatu, nimemaliza.
Tatu.
Hivi unanielewa? Yaani waone mpaka sasa hivi tushapiga tatu Yanga. Mpira ushaishaga siku nyingi. Hii tunafanya marudio tu. Hivyo Yanga unanielewa? Maana wewe ni Yanga unajua ninavyokuona tuna kipanki chako.
Mimi mtu wa mpira.
Maana una maswali sana ya Yanga. Hunipi maswali ya Simba wewe.
Kwa nini? Kama lipi unataka nikupe?
Yaani mpira ushaisha.
Basi mchezaji gani ambaye wewe una imani atafunga sasa siku hiyo?
Kwa wachezaji wetu siwezi kusema mchezaji gani, lakini naona wachezaji wangu wetu tu watafunga. Yoyote atakuwa na pasi nzuri atapiga bao. Usilete ubaguzi.
Watu labda wanasemaga labda Chama anakuwa perform sana katika michezo hiyo mara nyingi sana.
Hamna, ni changamoto washabiki, si unajua, na lazima wakikusema ndio utakuwa na moto. Yaani Chama ana tatizo kapooza. Kwa hiyo yale maneno ndo atamchangamsha. Wala hakuna ubaya. Yale maneno yanamuhusu sana ili achangamke. Kwa sababu pale tuko kazini watu wanalipa mishahara pale. Na pale ndio mwana anapochanganyikiwa.
Lipa viingilio.
Hivi unanielewa? Pale ndo tajiri yetu mwana anapochanganyikiwa.
Anaangalia nani zaidi pale na nani ananyanyua klabu. Hivi unanielewa wewe? Wewe Yanga unanielewa? Nani ananyanyua klabu pale? Kwa hiyo pale lazima mchezaji asemwe, achangamke. Yani wawe moto.
Bana, huyo ni Doto Magari. Mimi bwana, mimi ni Isaa Dede. Mimi sio Yanga, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nilikuwa nazungumza hapo na mshabiki wa Simba Sports Club Doto Magari, ambaye kuelekea akitoa tathmini yake na mtazamo wake kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi. Bana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu. Aga.
Wamerogwa hao. Hatuna mbambamba wala matableti, tupa njageti kokorochi. Doto Magari niko live kwenye ofisi yangu kubwa kabisa Baraka Motors.
Watu wanasema huna hela bwana.
Nojidai. Ah, wewe mwenyewe anaonekana. Si unaona vyetu unalichezea, unatangazia matangazo, nani anaweza? Mwangalie Mpoke anatembelea na familia. Mimi nafanya na matangazo, wewe chizi nini? Mjomba, sijali, ni hatari kabisa. Mimi ni bingwa misimu yote Doto Magari. Si unaona dude nalichezea, angalia screen yake.
Kwa safi.
Safi, yani na enjoy nini, si unaona? V8 ya mwaka 2010. Mtu mwingine anatembelea na familia. Mimi nimelipaki tu hapa linapigwa na jua. Hivi unanielewa? Nimelipaki tu hapa linapigwa na jua, rangi ya mashetani nyeusi.
Hii ya mashetani.
Rangi ya mashetani nyeusi.
Hatari mjomba.
Napigwa na jua tulimetulia V8 hapa Doto Magari.
Basi mjomba, mimi nashukuru sana bwana, nimefurahi kukuona nini, nimefurahi kupata maoni yako.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Kila la heri bwana.
Karibuni sana Chumvi ya Mawe. Dede mdogo wangu wa Kimorogoro. Karibu sana ofisini kwangu hapa Baraka Motors. Nakupendeni sana kwa ujio wenu.
Asante sana bwana.
Mdogo wangu usiogope. Angalia dude hili, tunaona screen. Screen kubwa kabisa. Nini sasa hapa? Mtu mwingine ukimkuta baa anavimba. Anavimba kichogo kirefu namna hii. Kwa timu ilipo tunapigwa na jua hapa. Hivi unanielewa? Tunatofautiana duniani. Unaweza ukawa na mtu mwenye sauti lakini hamna mafanikio. Unaweza ukawa na hakuna mafanikio.
Unaweza ukawa na mtu mwenye sauti. Umeongea kitu kikubwa sana hicho.
Hivi unanielewa mdogo wangu?
Una maana gani hapo?
Maana yake itajulikana tu. Usiwe mwongo mwongo duniani kama Baba Levo. Hivi unanielewa? Unaweza ukawa na mtu mwenye sauti na usio na mafanikio ukaishia humo kwenye Subaru tu, sio Toyota nini. Ambazo gari hizo hata watoto wa mjini wanazo, hata kina dada wa masaluni wanazo sana, wamezipaki masaluni kwao, wanaosuka nywele akina dada wanaocheza upato wanazo sana. Sasa si mtu wa kupiga kelele kwenye media. Kama gari hizo wanazoendesha wanawake wanazo nyingi kushinda nyinyi wanaume. Tutakuwa umerogwa. Chombo hichi ya mwaka 2019 VS diesel. Hivi unanielewa?
Bingwa misimu yote.
Bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba. Naishi nayo hivyo mbele ya macho ya Doto Magari. Ni kiboko kabisa, Mzalamu OG. Hivi unanielewa? Ni kiboko kabisa Doto Magari, Mzalamu OG. Silingi, sijisikii, si mchoyo, si mbea, si muongo, si mfitini. Sina nacho nacho changu, kibaya changu kizuri changu. Unaniingiaje wewe? Labda unaamua kuloga unge peke yako barabarani. We Yanga bwana, msumbufu kweli wewe. We Dede Yanga, msumbufu.
Sikuwahi kujua kama Amlani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.